Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Leo ni siku ya Alhamisi. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya ya 3 mpaka aya ya 9. Na Injili ya leo inatoka katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 8 aya 51 mpaka aya 59. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia Wayahudi, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema, mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi. Lakini namjua na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo. Ujumbe utakaoongoza tafakari yetu ni huu: wakaokota mawe ili kumtupia. Wayahudi wanachukizwa na mafundisho ya Yesu kwa sababu yanaonekana kwenda kinyume na mafundisho yao. Hivyo wanaamua kuokota mawe ili wamtupie. Lakini Yesu anajificha na kutoweka hekaluni. Kwa nini Wayahudi wanataka kumpiga kwa mawe Yesu? Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, Yesu amemwita Mungu baba yake. Yesu anasema, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mnanena kuwa ni Mungu wenu. Kwa kusema maneno hayo, alionekana kufanya kufuru kwa kuivunja sheria ya Wayahudi. Kwa maana imeandikwa, na yeye atakaye likufuru jina la Bwana hakika atauawa. Mkutano wote wamuue kwa kumpiga kwa mawe, kama ni mgeni, kama ni mzalia, hapo atakapo likufuru jina la Bwana atauawa. Soma Mambo ya Walawi sura ya 24 aya ya 16. Kwa kuzingatia kifungu hicho cha sheria, ndiyo maana Wayahudi hawakupoteza muda. Baada ya kusikia maneno hayo ya Yesu, wakaamua kuokota mawe ili wamuue kwa kumpiga mawe. Tujiulize swali hili. Wayahudi waliyatoa mawe wapi wakati walikuwa hekaluni? Baadhi ya wataalamu wa maandishi matakatifu wanatupa namna mbili, wakisema kwamba huenda ujenzi wa hekalu ulikuwa bado hujakamilika, Hivyo mle hekaluni kulikuwa na mawe, ndiyo maana uliweza kuyaokota na kutaka kumpiga Yesu. Lakini wengine wanasema huenda Wayahudi walitoka nje ya hekalu wakaokota mawe wakarudi, na ndio maana waliporudi hawakuweza kumkuta Yesu. Mwandishi wa waraka kwa Waebrania anatufundisha juu ya umilele wa Yesu Kristu anaposema, Yesu Kristu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wapendwa ndugu zangu, tusimchukulie kiwepesi Bwana wetu Yesu Kristu kwa kusema kwamba alikuwa ni mtu aliyokuwepo tu hapa duniani muda fulani, akateswa, akafa, akaenda zake. Bali yeye ni Mungu milele yote. Yeye ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tukiwa tunaendelea na mfungo wetu wa Kwaresma, tunakumbushwa leo kufuata nyayo za Kristo. Tujifunze unyofu na unyenyekevu wake mbele ya maadui zake. Tena tujifunze ustamilivu na uvumilivu wa kuhimili matusi, kejeli, mateso kutoka kwa maadui zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Joseph Mshumbusi Nkusi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya utume katika parokia Mtakatifu Yuda Tadei Stakishari.